Tumeyapokea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo mzuri. Tuliweza kucheza kwenye mpango wa mwalimu. Kilichotokea ni matokeo ambayo upande mmoja tunaweza kusema kuna dhuluma kutokana na goli ambalo likataliwa, lakini upande mwingine ni kosa bahati kwenye penalty shootout. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tumerudi salama, tunaenda kufocus sasa na michezo iliyobaki ya ligi pamoja na FA. Tumefika mahali pazuri kucheza hatua ya robo finali baada ya miaka 25 ni jambo kubwa kwetu. It's a lesson na tunategemea mafunzo hayo tuliyopata tutatumia vizuri msimu ujao na tuende mbali zaidi panapo majaliwa. Mipango sasa hivi kufocus kwenye FA, tunacheza mechi tarehe 10 Dodoma, tuna mchezo tarehe 14 dhidi ya Singida, Fountain Gate Mwanza. Kwa malengo yetu makubwa ni FA pamoja na ligi.
Tumeona goli ambalo limezua taharuki kidogo kwa mashabiki na katika goli la Aziz Ki. Pengine rais, tuambie kama viongozi limewaumiza kwa kiasi gani na mmefikia wapi katika kuhakikisha kwamba barua yenu inafika katika uongozi wa CAF?
Katika taratibu za kawaida unapokuwa na tukio ambalo hujaridhika nalo na linaweza kuwa tukio la kikanuni, una haki ya kuiandikia CAF katika muda ambao wameupanga. Kwa hiyo sisi kama club tumepata ushauri wa eneo letu la idara ya sheria, tumeshafanya kila ambacho kinastahili kufanyika na complaint yetu tumeshaituma CAF tayari. Wana taratibu zao za kufanya kazi. Limitation ya kwetu ya kwamba mnatakiwa mtume hiyo complaint katika muda ambao umepangwa, lakini kwenye utendaji ni wao jinsi gani watakavyokuwa wameamua kufanya. Lakini sisi tumetuma complaint zetu kwa wakati kabisa, tuko ndani ya wakati kutokana na kanuni na sheria za mashindano. Kwa hiyo ni jukumu lao sasa kukaa chini, kutafakari na kulifanyia kazi jambo letu.
Rais, wanasoka wengi Tanzania wameumizwa na hicho kitendo. Wewe kama rais wa klabu ambayo ndio imehujumiwa moja kwa moja, kipi ambacho unaweza kuambia Watanzania?
Ni kweli sio tu wa Tanzania, bahati nzuri tournament hii ni Afrika na inatazamwa ulimwenguni mote. Watu wote wameona kitu ambacho kimetokea. Na bahati nzuri siku hizi kuna magoli, kuna VAR, kuna video ambazo zote zinathibitisha kwamba ilikuwa goli. Kwa hiyo maumivu sio tu Tanzania peke yake, yako Afrika nzima na yako ulimwenguni, lakini pia South Africa wamekuwa wenyewe, baadhi ya mashabiki, baadhi ya wapenda mpira, baadhi ya viongozi wamezungumzia situation ile ya goli kukataliwa na kwamba it was unfair kuipeleka mechi ile kuamuliwa na penalty wakati kulikuwa kuna goli la halali. Kwa kweli ilikuwa unfair, na sauti zimesikika, wote tutakuwa mashahidi sauti kutoka every part of the world. Tumeona watu wa North Africa, South Africa wenyewe, sisi Tanzania, lakini pia Europe. Ni jambo ambalo kwa kweli hakuna mtu amelifurahia. Ukiwa unatafuta fair kwenye football, you cannot accept such situations zitokee.
Kuna baadhi labda ya viongozi au watu wowote ambao wamekupigia wewe na kukupa pole kwenye hiki ambacho mmekipata kama klabu?
Yaani nikikuonyesha simu yangu hapa imejaa messages za kila namna za kuonyesha ya kwamba hakuna mtu amefurahia ile jambo. Tunapozungumza haki kwenye michezo na vifaa vinavyoongezwa kusupport hizo haki. Kwa mfano unazungumzia VAR, imekuja kwa ajili ya kuokoa dhulma. Unapozungumzia goal line technology, imekuja kwa ajili ya kuokoa mambo kama haya ya kibinadamu. Sasa unapokuwa na hivyo vitu na bado unakosa haki yako, ni jambo ambalo linaumiza sana. Tuna wachezaji ambao wamejitoa kwa nguvu, wamejitoa kwa damu. Kuna watu wamesafiri kutoka hapa kwenda kule kuunga mkono. Unapokutana na situation kama hiyo huwezi kufurahia. Kwa watu wengi sana wamenitumia ujumbe na wengi wamenipa ushauri, tumepokea ushauri na tumeufanyia kazi.
Rais, kwa mujibu wa sheria ambayo umetumia kuandika barua, pengine kuna possibility yoyote kama Young Africans anafanikiwa kushinda kwenye hii barua ya kupewa nafasi ya kuendelea na michuano?
Hapana, sina majibu ya maamuzi ya CAF. Tuachie CAF watakachokiamua, sisi tutakipokea, na kama kuna hatua za kukata rufaa zaidi tutazifuata. Asanteni sana, nawashukuru sana wanahabari.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi.
Na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.